Na mtazamaji, Naibu Rais Rigathi Gachagua amewahakikishia maafisa wa polisi kuwa serikali inawajali wakati wanapiga hatua katika vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya, huku akitoa onyo kali kwa washukiwa wanaoshambulia maafisa hao. Akizungumza alipomtembelea OCS wa Juja John Misoi ambaye anauguza majeraha ya mshale katika hospitali ya Avenue baada ya kushambuliwa na uuzaji wa pombe haramu kutoka kijiji cha Gachororo, eneo bunge la Juja, naibu rais amesema vita hivyo vitaendelea na atahakikisha kwamba uuzaji na unywaji wa pombe hiyo umetokomezwa kabisa.
The nature of the injury was an arrow that was shot through the knee, the left knee. So the arrow was almost halfway through inside. You can actually see it very clearly on the x-ray. He's happy, he's actually talking, he's feeding well, he's back to his normal feeds, so he's recuperating very well.
President William Ruto has given us very clear instructions from myself, Professor Kithure Kindiki, the IG, and all regional and county security teams that the issue of drug abuse and illicit alcohol must be dealt with once and for all. And this is a battle that the government must win. What we have seen in Juja is an attempt by criminals to attack police officers so that they can give up on this exercise. I want to assure them and assure the people of Kenya that this has just strengthened our resolve to fight.